Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wetu mkuu Masha Mshomba. Tuko wafanyakazi kwa ajili ya kutoa elimu ya hifadhi ya jamii kwa upande wa sekta binafsi, wananchi waliojiajiri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili ni banda lako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mafanikio ambayo tunayo ni wewe pamoja na viongozi wenzako wametuongoza, tunang'aa kama vile dhahabu.
Kung'aa tu, tumechangamka.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmetuelekeza mambo mbalimbali, lakini kwa ufupi, mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, serikali mlisema tutoke ofisini twende tukahudumie wananchi. Mlituelekeza tutoe huduma bora kwa urahisi. Mlituelekeza watu wapate hela zao kwa wakati. Mlituelekeza kutumia mifumo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kidogo tu hapo, mwananchi akija hapa, anapokuja hapa anachukua simu yake anascan. Akisha skani hapa anapata kila kitu: mwajiri, mwajiriwa, matibabu, maeneo yote.
Anapata kila kitu. Naona maeneo yote. Kwa hiyo akitaka anaingia ndani anapata.
Tuko kidigitali kabisa,
Kwa hiyo mmeshawafikia watu wa madini. Umeona hapa mmewafikia watu wa madini.
tumewafikia na wanang'aa kama dhahabu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kingine tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya kidigitali. Wananchi ulituelekeza kwamba hawa wananchi wote hawa wachimbaji wadogo wadogo, mamalishe, kwa nini wasifikiwe? Simu ndogo tu wanabonyeza nyota 152 wanapata taarifa zao hapa hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati serikali ya awamu ya sita ilipokuwa inaingia madarakani, thamani ya mfuko ilikuwa trilioni 4.8. Sasa hivi ambapo serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, thamani ya mfuko trilioni 9.9. Huu ni mfuko wako.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu kwenye banda la NSSF. Mimi naitwa Winnie Lusingu, ndio meneja wa NSSF mkoa wa Geita. Niko hapa kuhakikisha kwamba dhamira ya serikali ya kuwafikia wananchi wote tunaifanya kwa uhakika na kwa haraka. Karibu sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu alitaka kukabidhi zawadi ya picha ambayo anasema asante, iko hapa, tunaomba tukukabidhi. Asante sana. Huduma bora kipaumbele chetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.